The most wanted defender, au sio? Bila shaka hakuna atakayepinga hilo. Henock Inonga ndi miongoni mwa walinzi ambao wanatazamwa zaidi kwenye dirisha lijalo la usajili, na miongoni mwa timu ambazo zinamuhusisha ni pamoja na FAR Rabat, na of course nimeshaongelea hili swala. Sasa jana timu yake ya DR Congo, timu yake ya taifa ya DR Congo iliweza kuutoa mfupa mgumu ambao ni timu ya taifa ya Misri kwa mikwaju ya penalty, au sio? Na miongoni mwa wapigaji pia Henock Inonga naye alikuwemo, na of course aliweza kuiweka pazuri penalty yake na kuweza kuisaidia DR Congo kuweza kuingia kwenye hatua ya robo finali na kuwa mchezaji wa kwanza wa ligi kuu pamoja na Simba Sports Club kuingia hatua ya robo finali ya kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON. Bana, hii ndio kitu ambacho tutakuwa tukikidiscuss hapa, na leo tutakuwa tukiangazia zaidi kwa nini kocha Sebastian Desabre amekuwa akimtumia au akiwa ni akipendelea zaidi kumtumia Henock Inonga Baka kuliko Dylan Batubinsika ambaye yeye ni mlinzi wakati anayecheza katika kikosi cha Saint Etienne pale nchini Ufaransa, au sio? Unahitaji kukaa hapo hapo ili uweze kujua ni kwa nini hasa kocha Sebastian Desabre anamtumia zaidi au anampendelea zaidi Henock Inonga, au sio? Lakini nikukumbushe kitu kimoja, NWAKA Hardware ndio wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi, wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kipata na Sikukuu. Wanauza vitu vingi vizuri kwa ajili ya nyumba yako pamoja na usalama wa mali zako, usio kama kufuli, vitasa, lakini vile vile vifaa vya ujenzi kama misumeno, misumari na vitu kama hivyo. Basi wewe fika pale NWAKA Hardware, mtaa wa Kipata na Sikukuu, Kariakoo, au sio? Au wasiliana nao kwa namba 0655 155 096, au sio? Twende moja kwa moja kwenye point. Nafikiri wale ambao waliangalia mchezo jana watakuwa wanajua au wameshaanza kujua kwa nini Sebastian Desabre mara nyingi amekuwa akimwamini Henock Inonga, kwa sababu katika mchezo wa jana of course hakuanza, lakini ni kwa sababu mchezo dhidi ya Morocco aliumia, alipata jeraha la kichwa, jambo ambalo lilipelekea kutoanza katika mchezo wa jana. Lakini katika dakika ambazo alicheza Dylan Batubinsika ambaye ndo huwa mpinzani wake katika kuchuana namba, nafikiri watu wameshaanza kupata picha kwa nini Sebastian Desabre anapenda kumtumia, kwa sababu ndo alikuwa mchezaji aliyeperform katika kiwango kidogo zaidi katika kikosi cha DR Congo jana, huyo Dylan Batubinsika. Kivipi? Kwa sababu kabla ya kuingia Henock Inonga, safu ya ulinzi ilikuwa inaundwa chini ya Chancel Mbemba, ambaye Chancel Mbemba pamoja na huyo Dylan Batubinsika katika pair ya walinzi wawili wakati, center back duo hiyo manake, upande wa kulia fullback wa kulia alikuwa Gedeon Kalulu, lakini fullback wa kushoto alikuwa Arthur Masuaku. Hawa ilikuwa wana defend katika umbo la 4-4-2 narrow, manake wanaufinya uwanja pindi ambapo Misri wanakuja kushambulia ili kuwazuia wale Mohamed Trezeguet, pamoja kulikuwa kuna Mohamed Trezeguet kwenye safu ya ulinzi, Mustafa Mohamed pamoja na Zizu ambao walikuwa wanafanya mikimbio ya mwisho nyuma ya safu ya ulinzi. Kwa ile 4-4-2 ilikuwa inawazuia wasiweze kuwa na nafasi ya kuweza kupenetrate vizuri na kuweza kupata nafasi ya kuweza kufunga. Sasa obvious, pindi timu inapozuia katika umbo la 4-4-2 alafu inakuwa compact, manake inakuwa imejifinya, manake inakuwa ina defend eneo dogo la uwanja kama ambavyo nimejaribu kuonyesha hapo. Basically itaacha eneo kubwa kwa viungo pamoja na mafullback, maeneo ya pembeni yatakuwa wazi pamoja na viungo ambao watakuwa wako huru kuweza kujaribu kutengeneza shambulizi. Sasa wale ambao wanafikishiwa shambulizi ndio wanakuwa wamebanwa na ile namba kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo namna pekee ya kuweza kuwafikishia mipira ni kupiga mipira mirefu au cross kutokea pembeni, na kudhihirisha hilo Kongo alipiga cross 25 katika mchezo wa jana na 5 pekee ndo zilifanikiwa kufika. Sasa tukianzia hapa kwenye crosses, kutokana na jinsi ambavyo Sebastian Desabre alikuwa akidefend, namna nzuri ya Misri kuweza kufikisha mashambulizi yao ni pamoja na kupiga mipira mirefu au crosses. Walipiga mipira mirefu 65 hawa Misri, lakini walipiga crosses 25. Basically inaonyesha jinsi gani ambavyo ilikuwa inahitajika kufanya hivyo. Sasa hapa ndo ambako Dylan Batubinsika alikuwa na udhaifu, kwa sababu amefanikiwa kuwini mpira mmoja pekee wa juu katika mipira minne ambayo aligombania. Kwa hiyo ni wastani mdogo sana, tofauti na Henock Inonga ambaye yeye alifanikiwa kushindwa kuwini mpira mmoja kati ya mipira minne ambayo aligombania. Nafikiri hapo unaona tayari Henock Inonga amemzidi Dylan Batubinsika katika engo hiyo. Udhaifu ule Wa kushinda mipira ya juu ndio ilipelekea sasa mpaka akasababisha mkwaju wa penalty katika mpira wa kugombania ambao alienda juu yeye na Ahmed Hegazi. Huyu Dylan Batubinsika ambaye ni mlinzi wa kati anayechuana na namba na Henock Inonga alienda kugombania mpira wa juu na Ahmed Hegazi ambaye ni center back wa Misri, na katika kuruka aliruka ovyo, alitanua mikono na kumpiga usoni na refa kwenda kuangalia kwenye VAR akajiridhisha kwamba ni mkwaju wa penalty. Kwa hiyo ni udhaifu wa kugombania ile mipira ya juu, kwa hiyo na kucommit penalty na kuweza kuiumiza timu yake na kuzidi kuipa pressure wakati Kongo alikuwa wametangulia kupata bao, au sio? Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inamfanya huyu Sebastian Desabre kumwamini Henock Inonga kuliko huyu Batubinsika, kwa sababu toka kutambulishwa kwake mchezoni dakika ya 65 amefanikiwa kucheza kwa dakika 55, amewin mipira mitatu kati ya minne ya juu alogombania. Lakini si hivyo tu, alifanya clearance 5. Manake wakati anacheza Batubinsika yeye alikuwa anachelewa sana kufika kwenye matukio. Hiyo ndio jambo rahisi kuweza kujua. Kwa sababu gani? Amefanikiwa ku intercept, amefanikiwa ku clear mipira, manake kuondosha mipira kwenye eneo la hatari mara moja tu. Tofauti na Henock Inonga dakika 55 alizocheza ameweza kufanikiwa kuondosha mipira eneo la hatari mara 5, ikiwa ni mchezaji wa pili katika kikosi cha DR Congo kuwa na clearance nyingi, akizidiwa na mchezaji mmoja peke yake ambaye ni Chancel Mbemba ambaye alikuwa na clearance 7, manake ndo peke yake alikuwa amemzidi. Na kumbuka Mbemba yeye amecheza kwa dakika zote, lakini Henock yeye amecheza kwa dakika 55. Basically unapata picha jinsi gani Henock alivyokuwa na muhimili mkubwa kwenye eneo la ulinzi wa Kongo, au sio? Hiyo ni haraka haraka jinsi ambavyo ipo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, na pindi ambapo anahitajika kufanya hivyo alikuwa anafanya hivyo, kuzuia ile timu, kuzuia ile Misri ilikuwa wachezaji wa Misri sasa wale wakina Hegazi, wakina Mustafa na wakina Zizo ambao walikuwa wanafanya mikimbio muda mwingi nyuma ya safu ya ulinzi wasiwe na madhara. Na pia toka kuingia kwake Misri ameshindwa kuwin mpira wowote wa juu wa kichwa, manake tofauti na kipindi ambacho yupo Batubinsika kabla hajatoka na kumruhusu Hegazi kuweza kuwin mpira wa kichwa dakika za mwanzo mwanzo tu, na bahati mbaya yule Hegazi alipelekea ule mpira aliupeleka juu, lakini huyo huyo Hegazi ndo aliweza kusababisha mkwaju wa penalty na huyu huyu Batubinsika ndo alimchezea rafu. Nafikiri hapo unapata picha jinsi gani ambavyo Henock Inonga ana utofauti mkubwa, licha kwamba anacheza Simba lakini anamchallenge mtu ambaye anacheza Ufaransa katika kikosi cha Saint Etienne. Nafikiri tumpe ile credit anao deserve. Na si hivyo tu, ukijaribu kuangalia katika wachezaji watano ambao wana perform vizuri zaidi katika kikosi cha The Leopards, manake cha DRC, Henock Inonga anashika nafasi ya 5 kwa wachezaji ambao wana perform vizuri zaidi, akishika pia nafasi ya 5 kwa wachezaji ambao wame complete accurate passes nyingi zaidi, akiwa na wastani wa kupiga pasi sahihi kwa asilimia 87, akishika nafasi ya 5. Lakini si hivyo tu, ameshika nafasi ya 5 pia kwa kupiga mipira mirefu na inaofika kwa ufasaha, akiwa na wastani wa kupiga mipira 2.0 inaofika mirefu ile manake kwa ufasaha, ikiwa ni mchezaji mwenye wastani huu akishika namba 5 katika orodha ya wachezaji ambao wanapiga pasi ndefu. Nafikiri graph hapo nimejitahidi sana kukuwekea ili uweze kuona wachezaji ambao pia wanamzidi katika engo ya kupiga mipira mirefu. Of course Kongo wana wachezaji wengi Ulaya, lakini ukiachana na hivyo ni mchezaji pekee wa Kongo katika kikosi cha The Leopards kuweza kuipa timu yake au kuizawadia timu yake mkwaju wa penalty dhidi ya timu kama Morocco. Nafikiri unaona, lakini sio hivyo tu, ndo center back namba 2, yani useme ma center back wawili katika AFCON ya msimu huu so far ambao wameweza kuwin penalty ni yeye pamoja na Ahmed Hegazi ambaye ndo jana aliwin penalty dhidi ya DRC. Kwa hiyo ni ma center back wawili tu Africa so far ambao wameweza kuwin mikwaju ya penalty. Hii pia inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa licha kwamba ni center back, lakini anavyokuwa anaenda kushambulia anakuwa na some threat, manake kama vile anakuwa na uhatari katika lango la timu pinzani, na ndo ameweza kusababisha penalty pekee. Lakini kama hivyo haitoshi, anashika nafasi ya pili kwenye interceptions per game, manake kuingilia mchezo akiwa na wastani wa kuingilia mchezo mara 0.7. Lakini si hivyo, anashika nafasi ya tatu kwa kufanya clearance per game, manake kuondosha mipira eneo la hatari kwa kila mchezo, akishika nafasi ya tatu katika wachezaji ambao wanacheza katika kikosi cha DRC, manake the Leopards, akiwa na wastani wa kuondosha mipira 2.3 kwa kila mchezo, au sio? Nafikiri unaona jinsi gani Jamaa alivyokuwa muhimili kwenye safu ya ulinzi ya The Leopards. Bwana, mimi ni Dullah Hassan. Kwa leo naomba niishie hapa. Sitaki kukupa vitu vingi kwa sababu video zinazokuja tutakuwa tukidiscuss mambo mengi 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 zaidi. Tuendelee kumwombea Henock Inonga azidi kufika mbali zaidi kwa sababu DRC ni majirani zetu na ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye ukanda wetu of course, lakini tunahitaji kuona pia mchezaji wetu akituwakilisha vyema katika michuano hii ya mataifa ya Afrika AFCON. Bana, tukutane kwenye video zijazo.